Wewe tumpokee sisi wenyewe wenyeji wetu. My brother. Nimeona. Unajua uko unauguza. Uwe mgeni rasmi kwenye tukio langu, kuonyesha upendo, kuonyesha ishara, na sio kama nafanya hivi kwa ajili ya sifa na sapoti. Kuna watu wengine wanatamani kuwa kama mimi, mtu mwingine utakubali, naomba unikutanishe na Harmonize. Nikutanishe na Harmonize kwa kitu gani? Au nikutanishe na Konde Gang kwa kitu gani? Unatakiwa uwe na kitu mtu akuone akutanishe nao. Kwa hiyo karibu. Nikasema ndugu yangu utanikatia utepe, ndugu yako nitaishi hapa. Kwa hiyo jambo changamoto yote nitakayopata, ndugu yako jua niko hapa.
Inshallah.
Karibu sana
Mimi kupongeza tu mwanangu, hongera sana mzee. Hongera sana, unajua kuthubutu. Kama ulivyosema mwenyewe umekuwa ni mpambanaji wa siku nyingi babu, na siku zote ukiwa mpambanaji wa kweli ukimtanguliza Mungu lazima vitu vinakaa kwenye mstari mwanangu, kwa sababu mimi naamini Mungu hakutuumba tuje kuwa maskini au tuishi maisha magumu. So mengi tutaongea behind the camera, tutaelewa, lakini mimi nikupongeze tu na yeah man, umeniinspire baba.
kabisa.
DC, maneno mengi huleta fitna. Twende tukalione kasi.
Kabisa. Naomba nende, naomba njia hapa nikakate utepe.
Kasiri babu.
Kama saiba wangu kabisa rasmi, nikiwa na mke wangu kipenzi. Nikwambiaga naenda kupambana na ndugu yangu, basi elewa. Kwa ndugu yangu naomba tutahesabu kwa pamoja kuanzia 3 mpaka 1 kuweza kuizindua nyumba. Kwa pamoja 3, 2, 1.
Bismillah.
Bismillah. Allahu Akbar.
Bwana hongera mzee wangu. Kasiri.
Tunapambana ndugu yangu. Mtu ambaye shabiki yake lazima utakuwa wahovyo. Kwa hiyo muda mwingine simshangai Baba Levo lifestyle yake ilivyo. Ameshapotea kimaisha. Ni kawaida kwa sababu watu wanaongozana nao ni waita na gani. Mimi naongozana na watu kama Alikiba, Harmonize ambao watu wana focus. Harmonize kanaonyesha kasi lake anaolijenga. Ile ni la 5. Anakwambia mimi sina nyumba nyingi, ni nyumba ya 5 najenga. Lakini kasi anayojenga nyumba ya 5 unaweza kusema ni state house. Kwa hiyo namuona kabisa. Kwa hiyo mimi nina wivu nikimwona yeye anajenga anaenda site, kwa hiyo na mimi napata wivu naenda site. Unamuona Jembe ni Jembe anajenga naye unaenda site, naye unaenda site. Umeona Jembe ni Jembe Tegeta anachokifanya. Kwa hiyo mnashindana kwenda site. Sasa hebu imagine mtu kama Baba Levo yeye na bosi wake Mwambino wanashindana kwa kitu gani? Kufanya mapati, kuita wanawake, kukaa nao kufanya mapati ya nyumbani, ndio anachoshindana. Na ndio maana umekuta naye pia kaingia kwenye mfumo huo. Birthday anakwenda kufanya kwenye baa kubwa, anawaita watu, wanasema pale ni hela unapoteza. Ushakuona mimi nimefanya birthday? Kwa sababu Harmonize leo kuniambia hela yako yowekeza, kesho mimi sitakuwepo kwenye muziki. Nani atakusupport? Kwa hiyo akaniambia wekeza kwenye jambo la maana. Wakati nanunua ardhi nilimwambia nanunua ardhi. Akamwambia pambana mzee mwenzangu. Leo nimejenga, amekuja kuzindua. Ni funzo kwa vijana wengi. Ni funzo. Mfano kama apartment kama hii. Harmonize hapa ananong'oneza, akamwambia mchukue Dota Magari, mtoe kule mweke kwenye apartment hata hii ya mbele. Sehemu ya kumweka Matias mweke. Natamani kumweka. Lakini najiuliza nikimweka hapa atazidi kubweteka. Umeona? Kwa hiyo naona nimwache apambane. Lakini si hivyo tu. Nani yule mapua anajinafasi, na mimi najenga, nitajenga nyumba kubwa. Nyumba haijengwi, nyumba sio kwapa. Yaani useme unainua tu mdomo hivi unajenga, unainua tu mdomo, haujengi hivyo hata siku moja. Hakuna mtu anayejenga hivyo hata siku moja. Ukijenga unakaa kimya. Kwa hivyo niwaambie tu nimefanya hivi kuwaonyesha Watanzania kuwa inawezekana. Ukiamua inawezekana. Kuwa na timu, tafuta timu ya maana. Acha, sio kila rafiki anafaa kwenda kwenye maisha yako. Lazima upunguze watu kama unahitaji mafanikio. Lazima watu wapunguze. Huyu sio kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu kwenye maisha yangu, huyu sio kwenye maisha yangu. Kwa hiyo unachagua watu unaenda nao kwenye maisha yako na unaacha watu ambao hawaendi nao kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilichagua kwenye maisha yangu nitakwenda na King, nitakwenda na Harmonize, nitakwenda na fulani. Kwa sababu naona wana maono ninayoyataka. Sio lazima tu kila sasa hivi wasanii wote kila wanapelekeshwa na Mwambino kama vile nikamwambia sasa mnajifunza nini kwake? Lazima uende kwa msanii ambaye unajifunza kitu kwake. Mimi nimekaa kwa Harmonize nimejifunza ujenzi, nimejenga nyumba yangu. Wale wanakaa kwa Mwambino wanajifunza uasherati, ndio maana umeona wanaongoza kwa uasherati.
Kwa hiyo lazima ujue kuchagua. Ukiongozana na mwizi na utakuwa, ukiongozana na mtoa sala na utakuwa mtu wa, ukiongozana na mtu muongeaji na utakuwa muongeaji, ukiongozana na mtu malaya na utakuwa malaya. Kwa mimi nimechagua kuongozana na mtu ambaye tunaendana. Kwa hilo ndio kubwa niwaambie ndugu zangu.
Kweli anajidai ana fedha basi ajenge. Ulipenda kumwambia nini Diamond kwa sababu leo umezindua kasidi yako na ameiona hii? Ulipenda kumwambia nini kwenye?
Najua kajenga, lakini kajenga nyumba ya kawaida, alinitangulia, alijenga Madale, baadaye nyumba ikaanguka ukuta, kila mtu tunajua. Kwa hiyo nimwambie tu, ukiamua kujenga tafuta professional wa kujenga. Lakini nimwambie kama mwanaume wa kweli anataka kushindana kifedha na mimi, asimamishe gorofa.
Sawa, Mwijaku, stories zinazoendelea sasa kwenye mtandao ni kuhusiana na DJ7. Tuliona kile ambacho alikiandika kwenye mtandao, lakini pia jana, yes, tukaona Posh Queen alipost kupitia Insta story akiwa mbuga za wanyama na ilisikika sauti ya Harmonize. Watu wanasema kuwa Harmonize sasa hivi anatoka na Posh Queen. Ni kweli?
Mimi ndugu yangu, wiki nzima niko busy na nyumba yangu. Furaha nilokuwa nayo hapa Harmonize mwenyewe anaijua. Nikuonyesha miss call zake utakimbia. Mi furaha nilokuwa nayo CD na kitu chochote sasa hivi kwanza. Na dili na kitu nilichokifanya cha ndoto yangu. Nipo hapa kutimiza ndoto yangu.
Sawa.
Ndio maana na convince vijana wajenge.
Komenti yako ni ipi kwa kijana ambaye
Vijana waache pombe. Vijana acheni pombe, acheni umalaya ili tuweze kufanikiwa. Wengi hatufanikiwi kwa sababu tunalala na wanawake ambao hatuendi nao. Unajua leo unalala na mwanamke huyu, kesho mwanamke huyu, kesho kutwa mwanamke huyu, unachukua nuksi na mikosi kutoka sehemu moja kuja sehemu ya pili, which is very bad, sio kitu kizuri. Kwa hiyo chagua mwanamke wako mmoja, mshee jasho, mtafanikiwa. Cha pili, haukatazi kulewa, lakini usiendekeze pombe. Vijana wengi tumekuwa tukiendekeza pombe mabata. Kuna mtu ukimkuta kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili akosi beach kidimbwi, akosi samaki samaki, akosi wapi. Lazima upunguze vitu ufanikiwe vitu kama hivi. Mimi niwaambie tu mfano, mtu kama Peter Msechu amejenga nyumba kwa miaka 24 na mwenyewe alisema ni mzembe. Mwanaume wa kweli, kijana ambaye hujafikisha 40 huwezi kujenga nyumba kwa miaka 24. Yaani unajisifia nimejenga nyumba kwa miaka 24. No, that is stupid. Umetumia vibaya rasilimali mtu wewe. Umetumika vibaya kwenye taifa. Kijana maximum ambao hujafika 40, jenga nyumba ndani ya miezi 9. Mimi nimejenga nyumba ndani ya miezi 9. Nimeanza mwezi wa 3, mwezi wa 12 nimekamilisha nyumba hii hapa imekamilika. Bado kuingia tuna furniture nimeagiza China ndo zinakuja. Kwa hiyo cha msingi niwaambie tu, kijana ukitaka kujenga achana na yale mambo kusema ni sijui nijikusanye, hakuna kujikusanya. Ukiamua kujenga fanya kazi. Na niwaambie machawa ambao wanajipiga kelele midomoni huko wanajisema sisi ni machawa, sisi ni machawa. Hakuna chawa asiyekuwa na akili. Hakuna chawa asiyefanya kazi. Hakuna chawa asiye focus kwa maendeleo. Chawa anatakiwa uwe mfano wa maendeleo ili tajiri azidi kuamini. Mawazo yako mimi nikimfuata mtu kama Ghalib au nikimfuata mtu kama Kansela Salah, nikamwambia naomba shilingi milioni 100 nikafanye biashara, atakosa kunipa? Kwa sababu anajua uwekezaji niliofanya, anajua thamani ya milioni 100 anaijua. Kwa hiyo nikimwambia nataka milioni 200 nikafanye biashara, hawezi kukataa kunipa kwa sababu anajua thamani ya milioni 200 kwa sababu nimepoteza bilioni 1.3. Sasa imagine mtu kama Doto anakwenda kumuomba tajiri milioni 5 tu atampa, au mtu kama Baba Levo kinunua mzigo haupei Yeah, mzigo.
Genuine. Inakuwa na lebo yake.
Naomba mnipe nafasi niende nimpitishe dozen.
Sio tukague kabisa mimi.
Hapana, hii ni siri yangu, zawadi yangu. Zawadi yangu. Naomba nimpitishe ndugu yangu kwenye kasri la bilioni 1.3. Miongoni mwa watu ambao wanani appreciate na wananikubali dozen, na ndio maana mimi mwenyewe jambo lake langu langu lake. Kaacha vitu vingi saizi katua hapa. Sio tu kwamba labda mimi nipo close, lakini ni upendo wa dhati kwangu. I appreciate my brother.
Haina noma.
Mabibi na mabwana, tunaingia ndani sasa.
Chochote kile kwa Mwijaku.
Unajua watu wengi wamemjua Mwijaku baada ya kuanza kufanya Leo Tena.
Kabisa kabisa.
Lakini mmoja kati ya watu ambao wana akili nyingi ambao Ruge alikuwa anawaamini ni pamoja na Mwijaku. Especially ninapokuja kwenye masuala ya kuandika proposals, yani kwenda kuomba deals sehemu. Kwa hiyo mimi sishangae nikimwona hizi deals anazila sasa hivi kwa sababu ana deserve. Unaweza ukamchukulia kama alivyo, like huyu ni one of watu ambao wako very smart. That's why yuko close na mimi. Mimi si unajua nakaga na watu ambao wana akili nyingi.
Ashaleta michongo mingi sana class.
Mpaka upate bahati ya kuwa na huyu karibu.
Mpaka uwe na akili.
Hoya, kuna obstacle nyingi sana hapa. Utachujwa, una vipi, unachukuliaje, mambo yako yakoje, anaangalia una uwezo, unaweza kutanua idea.
Kwa hiyo sio tu
Kumbe Mwijaku kuna watu wanahisi degree umeifunika.
Sasa wanatakiwa watu wa Mungu wanatakiwa wajue hivyo ili mambo mengine yaende. Hataki kila mtu kujua kitu kingine.
Hii lazima nikwambie ukweli.
Jamani.
Unajua kwa watu wasiokujua hawezi kujua wewe una upendo wa kipekee sana. So Mungu akubariki sana, maisha marefu na kutakia maokoto yaongezeke because you deserve it, bro.
I appreciate my brother.
Amen. And congratulations.
Jamani, thank you.
Haina no.
Jamani, naomba niingie na ndugu yangu Dozen Born to Shine. Wakati mnafanya interview na K Sugar.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.